Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Wakati ambapo CHADEMA na chama cha wananchi CUF vikiwa vimepoteza wabunge takribani 11 mpaka hivi ninavyozungumza, 10 wakiwa wamejiuzulu na mmoja akiwa amefukuzwa kulingana na utoro kwa maana ya Joshua Nassari. Bwana, pale jimboni Hai mkoa wa Kilimanjaro kwenye ngome ya mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe ambaye pia ni mbunge wa Hai. Kule Hai ni nyumbani kwake, Machame kule ni nyumbani kwa Freeman Mbowe na baba yake, unaelewa bwana. Kumetokea bwana, sijui nisemeje, ni pigo kubwa sana, pigo kubwa sana dhidi ya Freeman Mbowe kwa sababu kuna wenye viti wa kumwaga ambao wameamua kumwaga manyanga na kisha kutimkia Chama cha Mapinduzi CCM. Taarifa yenyewe inaeleza wenye viti wa vitongoji 13 katika halmashauri ya wilaya Hai mkoani Kilimanjaro wanaotokana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamejiuzulu nyadhifa zao zote na kujiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Wenye viti hao wamechukua uamuzi huo wakidai wameridhishwa na utendaji kazi wa serikali inayoongozwa na Rais wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Viongozi hao wanaotoka jimbo linaloongozwa na Freeman Mbowe ambaye pia ni mwenyekiti wa CHADEMA wamepokelewa na kukabidhiwa kadi za CCM na mwenyekiti wa CCM wilaya Hai anaitwa Wanguba Magamba. Aidha, baadhi ya wenyeviti hao wameeleza kuwa wakati walipoingia kwenye chama hicho cha CHADEMA walitegemea watatetea wananchi maendeleo na badala yake waligonga mwamba kutokana na chama hicho kuwa na migogoro mingi isiyoisha. Tangu tujiunge CHADEMA hakuna maendeleo yoyote tuliyowaletea wananchi wetu zaidi ya migogoro. Hivyo kutokana na utendaji kazi mzuri wa rais wetu na serikali yake kwa ujumla, tumeona ni vyema tukajiunga na CCM ili kuwaletea wananchi wetu maendeleo ya kweli. Raimumi Kimaro ambaye ni mwenyekiti wa kitongoji cha Uswaa ameeleza hayo. Unaona bwana, nitakutajia sasa idadi ya wenye viti ambao wamejiuzulu, vitongoji wanavyotoka na mtaa. Unaona bwana, ni jumla ya wenye viti na wa vitongoji 13 kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA ambao wamejiuzulu nyadhifa zao na kisha kujiunga na CCM wilayani Hai pale. Tunaanza na huyu anaitwa Gladson E. Swai. Huyu anatoka kitongoji cha Bomani, mtaa wa Bomani, ametoka CHADEMA kwenda CCM. Yuko Ruya Ndumi N Kimaro ametoka pale Makiweru Swa kitongo mtaa wa Swa pale, na kutokea CHADEMA kwenda CCM. Beda Eugens Msofe naye anatoka pale kitongoji cha Lembeni B, kisha mtaa wa Rundugai amejiuzulu vile vile. Yuko Ndemaeli Ara Masawe Wanure amejiuzulu naye kutoka mtaa wa Nguni pale. Alafu Leonard Simbo Urasa kutoka kitongoji cha Njoro chini pale Shirinjoro naye amejiuzulu. Alafu kadhalika yuko Raymond J Mushi anatoka kitongoji cha Nkwelengia pale mtaa wa Ronga amejiuzulu. Philbert Y Usiri pale Nkwamanda kijiji cha Nkonga amejiuzulu, ni mwenyekiti huyu. Alafu Eliatosha S Lema anatoka pale Maaseni kijiji cha Nkonga Nronga, inaitwa Nronga hii, amejiuzulu. Kadhalika yuko Eliatosha S Lema ndio nishakwambia. Alafu Majisia A Pauli anatoka Ngulujuu naye katika kijiji kile cha Chemka amejiuzulu. Alafu mwingine ni Mkanza J Mhando kutoka pale kitongoji cha Kikuletwa mtaa ule wa Chemka amejiuzulu. Kadhalika yuko huyu anaitwa nani? Mkanza J Mhando naye pia. Alafu Gaspar Mwasha Boma Kati pale amejiuzulu, Kware ndo mtaa ule pale. Alafu Walter S Swai Masau kitongoji kile ndiko anakotokea naye amejiuzulu vile vile kutoka pale Kware. Alafu yuko huyu ndugu yetu anaitwa Majins M Nyange anatoka pale Lembeni A naye amejiuzulu. Unaona bwana, kwa hivyo jumla yao wako 1 2 3 4 5 6 7 8 9.
10, 11, 12, 13 ambao wamejiuzulu kutokea lile jimbo la Freeman Mbowe. Sababu wanayotaja ni kukubaliana na kazi kubwa kabisa inayofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5 Daktari John Pombe Magufuli na watendaji wake, na kuwa yale walioyataka sasa yanafanyika, hivyo wanaungana na upande wa CCM ili kuendeleza kazi nzuri ya Magufuli. Awali akikabidhiwa kadi za chama hicho, Magamba aliwapongeza viongozi hao kwa kufanya uamuzi wa kishujaa kujiunga na chama hicho. Huyu Magamba nimekuambia yeye ni mwenyekiti wa CCM wilaya Hai pale Wang'uba Magamba. Kwa upande wake katibu wa CHADEMA mkoani Kilimanjaro anaitwa Basili Lema amesema kuwa ni furaha yao kuona wanaondoka wachache alafu wanarudi wengi, hivyo wanahitaji kwenda kwenye uchaguzi na watu ambao wako tayari kufanya kazi ya ukombozi. Na viongozi hao wa serikali ya mtaa wanajiuzulu wakati ambapo imesalia miezi kadhaa. Tumeambiwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba ifikapo mwezi wa 10 2019, mwishoni mwishoni hivi ndipo ambapo uchaguzi wa serikali za mitaa utafanyika. Na ni wazi kwamba ni pigo kubwa sana kwa Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa, kwa sababu hao wenye viti wa mitaa ndio ambao wameshika mashina na ndio ambao wanawajua wale wananchi ambao wanakuja kupiga kura kwenye ngazi ya udiwani, ngazi ya ubunge. Kwa hivyo wanavyojiuzulu hawa, maana yake ni pigo kubwa sana, unapoteza watu wengi sana. Hizi siasa wakati mwingine mtu unaweza kuwa unazungumza watu wakakuona huko mrengo fulani, lakini ukweli unabaki kuwa ukweli kwamba kwa chama chochote cha siasa, haijalishi ni CCM, ACT Wazalendo, CHADEMA au wapi, mnapopoteza viongozi kama hawa kujiuzulu, inakuwa ni athari kubwa sana ambayo kikawaida wanaweza wakasema si athari, lakini ni athari kubwa kwa sababu unapoteza watu muhimu ambao pengine wangekusaidia kuongeza kura kadhaa ili kuibuka mshindi. Lakini safari ya CHADEMA imekuwa na misukosuko mingi sana tangu Rais Daktari John Pombe Magufuli aingie madarakani, kwa sababu inaonekana kazi yake anayoifanya inakuwa ni mwiba mzito ama upanga la moto kabisa kwa CHADEMA, kwa sababu viongozi wengi wanaokuwa wanajiuzulu wanasema wanamsifia Rais Magufuli na nini na nini, tofauti na vile ambavyo wakati ambapo tunakaribia uchaguzi wa mwaka 2015 CCM na yenyewe ilikuwa ina lose, inapoteza akina Lowassa, akina Freeman, akina Mheshimiwa Sumaye na wengineo wengi vigogo, yani waliotumikia CHADEMA wakitokea CCM. Lakini sasa hivi karata imegeuka upande wa pili. Ninavyozungumza na wewe, wabunge takribani 10 wa upinzani wamejiuzulu, alafu madiwani zaidi ya 150 wa upinzani wamejiuzulu na kwenda CCM. Kwa hiyo kwenye uchaguzi ujao mwaka 2020 kwa kweli upinzani inabidi utafakari upya na uje na mbinu mbadala, vinginevyo wale wanaofuatilia siasa, CCM inaonekana inaenda kushinda kwa kishindo. Haijalishi malalamiko ya CHADEMA ama vyama vya upinzani yanakuwa ni mengi kiasi gani, kwamba wanachezewa rafu, wanafanya nini na wanafanya nini, lakini kiukweli kama watajipanga, iwe kwa rafu wanazolalamika wao, iwe kwa njia halali, kiukweli naiona CCM inaenda kuwa juu kwenye kushinda kwa asilimia kubwa, lakini vile vile tunaenda kuiona ACT Wazalendo ikiongeza idadi ya wabunge wengi sana sana, hasa Zanzibar, baada ya Maalim Seif Sharif Hamad kwenda ACT Wazalendo akitokea CUF. Hiyo ni taswira tu ya haraka haraka, sio ya kitafiti za kitaalam, lakini kwa mtazamo na mawazo huru ya haraka haraka ya mtu yoyote ambaye anaweza akazungumza, anaweza akazungumza maneno kama haya ambayo nayazungumza mimi. Si ndio bwana? Kwa hiyo CHADEMA ndugu zetu, unabidi wajipange, vinginevyo ile siasa sayansi ya Mheshimiwa Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi CCM, tunaiona kabisa kwa kweli inaenda kuimaliza CHADEMA kama hawatajipanga. Na ACT Wazalendo mwaka mmoja miwili ijayo nadhani wataenda kuwa chama kikuu cha upinzani kama CHADEMA hawatatafuta njia mbadala ya kurejesha walau wale watu ambao wamekimbilia CCM, lakini pia ambao wamejiuzulu. Hivi ninavyoongea na wewe pale Dodoma mjini kuna kigogo pale alijiuzulu, mwenyekiti wa CHADEMA pale Dodoma mjini amejiuzulu. Taarifa yake na kuonyesha hapo kidogo. Ndugu Yoyona Kusaja, huyu ni diwani wa kata ya Kikombo, vile vile ni mwenyekiti wa CHADEMA wilaya Dodoma mjini, amejivua wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA na vyeo vyake vyote ndani ya chama hicho na kisha kujiunga na CCM, yani Chama cha Mapinduzi. Bwana Yona Kusaga alipokelewa na ndugu Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa katika semina ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi makao makuu Ya CCM pale Dodoma. Taarifa hii imetolewa na idara ya itikadi na uenezi Chama cha Mapinduzi kupitia kwa Humphrey Polepole. Ni taarifa ambayo bwana unatakiwa uichukue mapema kabisa. Kadhalika aliyewahi kuwa naibu katibu wa Bavicha anaye alitimkia CCM ndani ya siku hizi kadhaa. Ndani ya siku mbili tatu hizi hawa vigogo wamekimbilia kule na wenye viti 13 kutoka pale jimbo la Mbowe. Bwana, nipe maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.